Ndani ya miaka miwili, tukimshukuru na kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Rais Samia. Kwanza ni kupatikana kwa bei ya ushindani, hivyo mkulima kupata bei nzuri ya kahawa. Mbili, kujenga utulivu wa kibiashara katika zao la kahawa. Tatu, kujenga uwazi katika mauzo ya kahawa. Nne, kuongezeka kwa ubora wa kahawa. Tano, bei iliyopatikana imeleta hamasa kubwa kwa wananchi kupenda kilimo cha kahawa. Sita, biashara ya kutura imepungua na kuleta utulivu katika jamii. Saba, KDCU Limited kuwa na kampuni tanzu inayonunua kahawa na kutoa huduma katika zao la kahawa. Hayo tumesema ndiyo mapendekezo yetu na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais juu ya mafanikio tuliyopata katika msimu uliopita. Hili ni azimio letu la mkutano wa 36 uliofanyika leo. Asante sana.
Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mpendwa wetu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nitaendelea kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwahudumia Watanzania, zikiwemo jitihada kubwa na nzuri ambazo amezifanya na sisi tumeanza kuona mpaka mkutano huu mmetoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili ambayo amekuwa madarakani. Mkulima wa kahawa ndani ya mkoa wa Kagera ambaye alikuwa ameanza kukata tamaa na kuona kilimo cha kahawa kama adhabu, sasa tunaanza kuona matumaini. Tunakuja tunakutana pamoja kujadili msimu ujao wa 2023, kwa maana ya mwaka huu, tufanyeje ili uwe bora kuliko wa msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo na mimi niungane na nyinyi katika kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupa matumaini ya kweli. Na katika hili pia nipongeze Wizara ya Kilimo inaongozwa na pacha wangu Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nipongeze taarifa ya mwenyekiti wa KDCU kwenye mafanikio ambayo tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini mmebainisha zipo changamoto. Sasa mkutano huu katika maazimio yenu, ningependa kuona changamoto hizi zinafika kwa Mheshimiwa Waziri kakangu Mheshimiwa Hussein Bashe, ili tunapojiandaa na msimu tuhakikishe changamoto hizi zinakuwa ni funzo kwa zile changamoto ambazo tulizipata msimu uliopita zisijirudie katika msimu ambao tunajiandaa nao. Sasa na mimi kwa sababu serikali tunafanya kazi kwa kushirikiana, yale ambayo nimeyaona hapa kama changamoto nitakaa na Mheshimiwa Waziri mwenzangu Mheshimiwa Hussein Bashe, na mimi nimpe mrejesho wa uchambuzi ambao nimeupata katika majadiliano haya. Lakini dhamira ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunaendelea kujenga ustawi mzuri wa kilimo cha kahawa kumnufaisha mkulima wetu. Lakini vile vile ninafurahi kwamba wote tunazungumza kuhusu ushirika unaowajibika kwa mkulima, lakini sio ushirika unaowajibika kwa watu wachache. Miaka ya nyuma hicho ndio kilifanya tugombane. Wengine tulikuwa tunasema sisi ni pro farmers, hatutaki kuingia kwenye makundi ya pro kundi la watu wachache. Ugomvi ulikuwa hapo, hakuna lingine. Lakini kwa sababu wote tumekuwa na mwelekeo mmoja kwamba mkulima kwanza, na KDCU ipo kwa ajili ya mkulima, sio mkulima yupo kwa ajili ya KDCU. Hiyo fikira ilizoeleka mpaka yani ikawa ndo kama ndo hali halisi. Lakini nafurahi kuanzia msimu uliopita sasa fikra sahihi ndiyo tunayoijadili. KDCU unajipangaje kumsaidia bosi wako ambaye ni mkulima? Sio mkulima unajipangaje kumsaidia bosi wako ambaye ni KDCU. Hiyo fikra na hizo zama tumeachana nazo. Niongezee sauti kwenye mapendekezo yenu kuhusu kusaidia huduma za ugani.
Kwa sababu mwelekeo wa zao la kahawa na mifumo ndani ya serikali inaendelea kuboreshwa. Tumekuwa na matumaini ya kuendelea kulima kahawa, lazima tujikite kwenye uzalishaji wa tija. Eneo hilo hilo ambalo umekuwa ukilima, tunawezaje kupata, kama ulikuwa na gunia 5, tunawezaje kupata gunia 8? Kwa hiyo tuendelee kutumia majukwaa kama haya hata kujiuliza maswali. Swala la miche, uzalishaji wake, tunajengeaje AMCOS ziweze kuzalisha kule walipo ili kurahisisha wakulima kuzipata kwa urahisi. Kwa hata kwenye upande wa pembejeo, kulingana na kanuni za kilimo cha kisasa cha zao la kahawa, ni pembejeo za namna gani tunazihitaji ili kuongeza tija. Masuala hayo lazima tuyajadili na kuyaazimia na kuwa tunayafuatilia katika utendaji wake. Tusijisahau tukaangalia masuala mengine tukajisahau kwamba ili uweze kuvuna kahawa lazima uanze kwenye ni mbegu gani, na hiyo mbegu inasimamiwa kwa utaalamu upi mpaka tunapata tija ya mavuno zaidi.